Na mtazamaji, karibu, tuna kama dakika 10 hivi za kuweza kukamilisha mahojiano yetu na waziri wa ulinzi Bwana Aden Duale. Tumeyazungumza mengi, ameweza kutoa msimamo wake kuhusiana na kinachoendelea katika nchi ile ya Sudan kwa hivi sasa, ambao ni majirani wa Sudan Kusini, ambao pia ni majirani wetu. Kwa yakizidi sana yataelekea Sudan Kusini, yakizidi sana tufikia tu kwa njia moja ama nyingine. Lakini tuje katika swala moja kabla tuzungumze kuhusu maslahi ya wanajeshi, maanake wengi wanatizama katika siku ya leo watakaoangaliwe maslahi yao, hususan wanajeshi ambao huwa wanakwenda vitani. Mfano kuna kama wale ambao wako DRC Congo ambao wameenda kule kwa lengo la kwenda kudumisha amani, kupambana na M23 na sijui kama utatuambia kwa kifupi kama tumefaulu katika operesheni ile ama bado kuna mlima.
Na hiyo operation ya DRC, na sisi pekee tuko katika hiyo theater. Tuko na wanajeshi wa South Sudan, wanajeshi wa Uganda, wanajeshi wa Burundi, wanajeshi wa Kenya, Sudan, South Sudan, Burundi na Uganda. Na yale achievement tumepata so far ni ya kwamba ambaye ilitupeleka huko ni kwanza kusimamisha vita na kuuawa kwa raia na mali kuporwa, hiyo tumesimamisha. Kufungua zile corridors ya humanitarian, kupeleka chakula wale displaced IDPs tumefungua, na tupatie nafasi mkondo wa amani ambaye inafanyiwa na aliyekuwa rais wa zamani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ule wa rais wa Angola. Na ya mwisho ambaye tumefaulu this wiki hii na wiki tuliyopita ni ile kuwahamisha wale kikundi ya M23 kutoka yale maeneo walikuwa wamekaa katika Eastern DRC kulingana na mkataba ya viongozi wa jumuiya ya East Africa ya kwamba lazima watoke hapo ili wapatie nafasi kikosi ya jeshi la East African Community Regional Force. So tuko hapo tunangojea tupewe nafasi ya mwezi 6 ama mwaka moja ujao ili tuhakikisha kwamba utulivu, amani na imepatikana katika kanda la DRC, Eastern DRC.
Naam. Tulienda wanajeshi wetu wako Somali na wanafanya kazi nzuri zaidi, lakini kulikuwa kuna mjadala wakati nyuma ni kwamba tukijaribu kulifanya jeshi la Somali lisimame kwa uwezo wake, labda ndio wakati ambao tunasema kwamba watu wa majeshi yanaondoka ili kuweza kujiendeleza. Kufikia sasa tumepiga hatua gani? Ni kwamba bado tutakaa Somali na tutakaa kwa muda gani, na unakadiria ni kipindi gani ambayo tunasema kwamba sasa hivi Somali inaweza kujisimamia na jeshi lake?
Kwanza tumekaa Somalia zaidi ya miaka nafikiri 15. Na nafikiri wakati tulikuwa tunaenda Somalia hatukudhania tutakaa hiyo miaka zote. Lakini vile nilisema tu Sudan iko, Somalia ni nchi ambayo tuko na mpaka ya zaidi ya karibu na 1000 mraba. Na ni nchi ambaye tunategemea sana kiuchumi ikiwa salama. Na wale magaidi wa Al-Shabaab wako katika nchi ya Somalia wamefanya maovu mingi, wakaua watu wetu wengi sana na wakalete hali ya usalama, ukosefu wa usalama katika nchi yetu na nchi zingine na dunia mzima. Na ndio nchi za jirani Ethiopia, Djibouti, Kenya, Sierra Leone, Burundi, Uganda wako katika hiyo Somalia kupitia ile kikundi inaitwa AMISOM, sasa inaitwa ATMIS. Na katika hiyo miaka yote tulikuwa tukisaidiana na wafadhili na nchi zingine kama Marekani, bara la Europa, nchi zingine kama Turkey, kuwapatia hawa training na kuanza kujenga upya jeshi lao. Na niko tayari kutangazia Wakenya na dunia ya kwamba wakati huu tumeona ya kwamba wako na jeshi. Ndio siku hizi unaona rais wa Somalia, serikali ya Somalia, jeshi la Somali National Army wakishirikiana na marafiki zao za ATMIS kama sisi wanapiga vita kali wahalifu Na wagaidi wa Al-Shabaab na
Funzo kutosha.
wamepata funzo ya kutosha na wamenyakua eneo nyingi ambaye zamani zilikuwa chini ya Al-Shabaab. Na hata ndio juzi rais wetu na marais wengine walifika ile frontline states kuona vile tutawasaidia. UN Security Council walikuwa na AU walikuwa wamepeana ya kwamba tuanze kupunguza wanajeshi wetu kuanzia mwezi wa Disemba mwaka jana, lakini wakati walifanya assessment ya capacity na numbers ya jeshi la Somalia, UN na AU waliona bado hawajafikisha ile kiwango, so tukapewa extra 6 months. Baada ya nafikiri mwezi wa June, kila nchi kulingana na ile numbers yao ya troops tutaanza kupunguza polepole pole. Nafikiri in another 2 years wanajeshi wote wa Kenya, Uganda, Burundi wote wataondoka Somalia, lakini hatuwezi kutoka Somalia mpaka tuhakikishe kwamba hiyo nchi tumesafisha wagaidi kutoka hiyo nchi, imepata usalama ya kutosha na iko na serikali ya Somalia ikiongozwa na President Hassan, wako tayari wameshikilia usalama ya nchi kupitia wanajeshi wao, kupitia polisi wao.
Watakuwa wametoka.
Na Kenya ni nchi ambayo inaheshimu na iko tayari kusaidia hiyo nchi ili kuja isimame sawa sawa.
Na bila shaka najua kawaida huwa tukikuwa na mazungumzo maskani huwa tunatoa kauli ya mwisho kwa waziri kuzungumza na taifa, lakini leo nataka waziri uzungumze na wanajeshi, maanake wengi wamekuwa wanafuatilia maslahi yao, maisha yao na kila kitu.
Yes,
Labda pengine kwa dakika moja unawaambiaje wanajeshi ambao wanatizama?
kwanza mimi nataka katika hii mwezi tukufu ya Ramadhani tuwaombee wanajeshi wetu na hasa tuwaombee wale ambaye walikufa wakiwa katika kazi ya kulinda nchi yetu, mali yetu, territory yetu na wananchi wetu. Mungu aweke pahali pema peponi. Ya pili, katika Wizara ya Ulinzi ama Defense Headquarters tuko na mikakati kabambe mbili kubwa sana. Moja ni ile tunaita modernization program, ili tuhakikishe kwamba wanajeshi wetu wako na vifaa ya kisasa, kama ni wanajeshi wa anga, kama ni wanajeshi wa baharini, kama ni wanajeshi wa nchi kavu, kama ni wanajeshi wale wetu wa special formations and special forces, kama ni wanajeshi wale wanalinda nchi yetu kutoka ile cyber attacks, cyber security.
Nchi kavu.
Ya pili, tunahakikisha juu kwamba wanajeshi wetu wako na welfare nzuri. Ndio tuko na njia sasa, tumeanza kuwajengea manyumba zaidi ya 25,000 units, ili mwanajeshi akiwa Somalia anajua watoto wake wanalala na wako na makao mazuri ya kulala. Ya pili, tumepanua mahospitali zetu za level 4 and 5 huko Isiolo, Lanet tunajenga Isiolo, tumefungua Mombasa, Nanyuki, Kahawa, so ili mwanajeshi akiwa kazini, akiwa huko nchi zingine ama akiwa nchi yetu, watoto wake wakigonjeka wanapelekwa hospitali ya wanajeshi wanatibiwa.
Naam.
Na mwisho tuhakikisha kwamba mashule zetu za jeshi watoto wetu wanapata elimu na makao mazuri, ili askari wetu akilinda nchi ajue watoto wake wako na afya, wanakwenda shule mzuri na wanalala chini ya nyumba ambaye ni ya kisawasawa.
Naam, asante sana Bwana Aden Duale kwa muda wako. Najua umeweza kutupa masaa zaidi ya matatu ili kuweza kuzungumza mikakati iliyopo katika wizara kwa faida ya watazamaji. Asante sana, na pia sisi hapa maskani tunakutakia Eid Mubarak njema, uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa dhambi zao zimesamewa na Mwenyezi Mungu baada ya kujituma katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji, ni mengi ambayo tumeyazungumza, lakini ile ambayo ameahidi ni kwamba baada ya miezi 4 kutoka sasa, unajua Aden Duale wakisema linafanyika. Kauli yake ana ile kauli thabiti, amesema baada ya miezi 4 uchumi utakuwa mzuri zaidi, na aliyoyatabiri kabla uchaguzi ufanyike ndio aliyofanyika. Kwa tuna imani kwa baada ya miezi 4 wananchi wataishi bila shida ya gharama ya maisha. Na Baada ya miezi 4 nitakutafuta tuje tuzungumze tulipofika.
Inshallah.
Shukran sana Aden Duale. Mimi naitwa Rashid Abdalla, tunamalizia Maskani kwa sasa.